Ya wangwana na kupeleka kaburini, mchawi mkubwa wewe.
Ah, unajichekesha?
Wewe vipi?
Yaani Ted, kilichotokea leo nyumbani nashindwa hata kuamini. Mama amepotea mbele ya macho yangu.
Ndio maana nilikwambia wewe mamako ni mchawi, ila leo umeshuhudia mwenyewe.
Yaani Ted, mimi hata sielewi. Najiona niko njia panda. Sielewi hata nafanya nini.
Kuna kitu nataka nikusaidie. Nataka nikupeleke kwa mganga ili akusaidie wewe uondokane na hiyo hali yako na ujue nini tatizo hasa.
Teddy, mimi siwezi kwenda kwa mganga. Na haitakuja kutokea hata siku moja.
Unajua unanichekesha sana. Una matatizo, nataka nikusaidie nikupeleke kwa mganga, hutaki. Eti siwezi kwenda hata siku moja. Sasa umekuja kwangu kutafuta nini? Msaada gani unaotaka nikusaidie mimi?
Teddy, acha kunifokea. Mwenzio sio kana kwamba napenda kutokwenda. Nakumbuka mama alinikataza kata kata nisije nikasubutu kwenda kwa mganga. Na siku nikisubutu kwenda, kitakachonitokea yeye hatuhusika nacho.
Sasa naanza kupata kitu kuwa mamako wewe ni mchawi. Na ndio maana amekataza kwenda kwa waganga, kwa sababu utagundua anachokifanya. Na hii sintofahamu yako ya kimaisha kila siku inayokutokea wewe. Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Yaani hauwezi amini. Hapa ndo utaamini ule usemi usemao mchawi hana rafiki. Yaani hadi Teddy wamemuua, mimi inaniuma sana.
Aisee, yule mama ni hatari. Tena hatari kweli kweli. Na sikukuambia kilichonikuta siku ile nimeenda kwake.
Kimekutokea nini tena?
Yaani kiukweli siku ile nilikuwa nimeenda kwa nia hii, nimkate shingo yake tu afe. Na nilibeba mpaka panga. Lakini cha ajabu nilipofika pale, ile nataka tu kumkata kichwa chake, akapotea.
Tobi rafiki yangu, sikia nikwambie. Mimi naiona hatari kubwa sana mbele yetu. Maana yule mama tayari kashajua sisi kama tunamfuatilia na atatufanya kitu kibaya. Naomba tuwe makini sana. La sivyo watatulia wale waitima.
Mimi nilichokiona ni bora tu nihame katika kijiji hichi, niende mbali ili kuepusha kabisa.
Pole sana. Ila jua mchawi akimbiwi. Hawa wana uwezo wa kukuona mahali popote pale uendapo. Ila mimi nina jambo nataka nikushauri.
Jambo gani tena?
Mimi niliona vema tumfuate yule mama tukamwombe radhi.
Mimi siwezi kumwomba radhi. Kama utaenda kumwomba radhi ni wewe, lakini sio mimi. Nikienda kumwomba radhi yule atavimba. Na ndio maana naamua tu nihame hapa.
Rafiki yangu Tobi, we kama unahama we hama. Ila mimi ngoja nikamwombe radhi. Maana aliyesema mtumikie kafiri ili mambo yako yaende hakuwa mjinga, ila aliwaona watu kama hawa.
Unaona ujinga wako sasa? Hivi wewe unadhani aliyosema kwamba kumtumikia kafiri ni kafiri mchawi? Mchawi si kwa kumuomba radhi, mchawi ni wa kumuua. Anatakiwa afe. Wewe kama unaenda kumuomba radhi, kamuombe radhi na ujinga wako. Ila mimi naondoka katika kijiji hichi. Manake tayari kashanitishia na maisha.
Mbona tutimulia vumbi saa hizi?
Hivi mama, hiyo amani inatoka wapi hasa? Nikae chini nikatulie.
Amani inatoka wapi?
Hivi kwa nini unaua watu ambao hawana hata hatia? Na kwa nini mamangu umekuwa mchawi? Unafaidika nini hasa?
Funga domo lako. Mchawi wewe unamjua?
Mama, acha kujitetea. Nimekushuhudia kwa macho yangu ukipotea siku ambayo amekuja Tobi hapa. Unafikiri mimi yani unafikiri mimi nimesahau?
Ama kweli ulisemalo ulijui. Mchawi wa kwanza ni wewe.
Mimi mchawi?
Unashangaa nini?
Vipi Tobi? Mbona na mabegi? Kulikoni?
Ah, Zuma rafiki yangu. Mimi nimepita kukuaga. Nafikiri nilikwambia kwamba nahitaji kuhama katika hichi kijiji. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Maua! Hem, njoo.
Shemeji vipi? Niambie.
Mke wangu. Hebu ona maajabu ya shemeji yako. Eti anahama kijiji kwa kumkimbia mchawi. Hivi mchawi tangu lini akakimbiwa?
Shemeji, hilo unalolifanya sidhani kama ni suluhisho. Maana mchawi hakimbiwi. Yaani utaenda popote pale, lakini lazima tu atakupata.
Ah, potelea mbali. Ni bora nifate huko mbali. Na yeye apate kazi ya kunitafuta. Lakini sio ile sehemu aliyozoea kunifanyia vimbwanga.
Tobi, yule mama sio mtu mzuri. Mimi nilienda kumwomba msamaha. Naomba nikushauri, kabla hujachukua jukumu la kuhama, ni vyema ukaenda kumwomba msamaha.
Ah, wapi? Mimi siwezi kumwomba msamaha. Yaani ni bora tu niondoke. Na mimi nimekuja tu niwaage. Shemeji, kwa hili.
Yaani ni rahisi kukimbia kimvuli chako? Si rahisi kukimbia kimvuli chako.
Bibi wewe. Bibi, naomba utoke mbele ya macho yangu. Huo uchawi wako leo utakutokea puani.
Uliza kijiji hichi chote, mimi ni nani?
Hodi.
Shangazi yangu huyo. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Jamani, karibu.
Asante. Naona nakosha vyombo.
Nilikuwa nataka nitoe hapo, nimetoa hapa ili nioshe.
Ah.
Jamani.
Naona unazidi kupasuka.
Karibu. Sasa wapi bwana, kilimo huku? Kilimo.
Au ndo gari la kisamvu.
Sasa wapi bwana? Karibu mwana. Habari za mjini shangazi yangu?
Ah, mjini tunashukuru Mungu, tuko salama kabisa. Tuko upande wenu.
Sisi tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu wazima. Niambie mjini wanasemaje?
Yaani mjini huko wamemisi kila siku lazima waulizie. Ah, tunashukuru Mungu tuko wazima kabisa.
Vizuri. Haya, niambie kuhusu huyo baba yenu. Tokea ambavyo aliniahidi kuwa ataniletea pembejeo za kilimo, mpaka leo hajaniletea. Sikashakuwa Mswahili huyo?
Shangazi, yaani tatizo lako wewe una haraka sana. Alafu una pressure mno. Yaani ninapomfahamu mimi babangu mimi huwa hanaga ahadi za Kiswahili. Ahadi zake wewe huwa yake yeye huwa zinanyooka, hazipindipindi.
Hana Uswahili? Wakati aliniahidi mwezi wa 4 na leo hii ni tarehe 10 mwezi wa 10. Sikashakuwa Mswahili huyo?
Sikia nikwambie sasa. Unaona huu ujio ambao nimekuja hapa. Huu ujio ni kwa sababu yako wewe. Huo mzigo ambao unaulizia hapa nimeuleta. Umeona ule mfuko ambao nimeingia nao ndani? Nimepeleka ndani. Kaangalia kwenye mfuko, utaona kitu.
Ngoja niinuke mie. Haya, niangalie maajabu yake.
Huyu shangazi bwana.
Jamani. Kweli kaniletea. Kweli baba yenu hajazeeka. Nilijua kashazeeka yule. Alafu yani kaniletea pembejeo zile zile ambazo nilimwagiza.
Nimekwambia usiwe na haraka.
Ni kweli baba yenu hajazeeka. Yaani ambavyo nilikuwa najifikiria.
Shangazi, toka nifike hapa sijamuona Omega. Hivi yuko wapi?
Omega tokea asubuhi ameamka hapa ameenda kisimani, lakini muda si mrefu atarudi.
Ni kweli. Unajua nini? Toka niambie atakuja mjini amekuwa kimya kabisa. Inaonekana ameridhika na maisha huko eh?
Si kwa shangazi yake?
Ni kweli.
Hapa kwa shangazi yake anajimwaya mwaya.
Ni kweli. Sawa. Ila sikutegemea, unajua wanawake wa kimjini au mabinti wa mjini walivyo. Maisha ya mjini unavyoishi na maisha ya huko tofauti kabisa. Kwa hiyo nilitegemea kuwa huko asingekaa kabisa.
Lazima akitaka kuja. Lazima tu akitaka kurudi mjini.
Maisha yako ni mazuri, lakini mtu ambaye anaharibikiwa ni kutokana tu na mazingira yake ya mtu mwenyewe.
Haya.
Sasa ngoja sasa nikuandalie vitu.
Fanya basi hivyo bwana shangazi.
Haya, haina shida.
Maana na njaa hapa.
Vipi mume wangu, mbona hivyo unaumwa au?
Hapana, ila kuna taarifa nilizipata sio nzuri.
Taarifa gani hizo? Mbona unanitia pressure tena?
Nimeambiwa kuwa Tobi amekutwa vichakani amefariki kwa kuchomwa na kisu, ila haijulikani kajichoma mwenyewe au kachomwa na vibaka. Cha ajabu, kisu alichotumia kumchoma ni cha kwake mwenyewe.
Mume wangu, yaani mimi hilo siliafiki kabisa. Yaani hilo aliniingia kabisa akilini. Yaani nimezaliwa hapa mpaka hatua hii nilipofikia. Unaona? Sijawahi hata siku moja kusikia habari za vibaka kumkaba mtu.
Sasa kuona maanisha nini ikiwa mtu kakutwa vichakani huko amefariki?
Yaani mume wangu, huyo lazima atakuwa Bikigola tu. Yaani hapo uchawi lazima uhusike.
Samahani sana.
Usijali.
Naomba kuongea na wewe angalau kidogo kama hutojali.
Sawa.
Naona umetokea gengeni nini? Naona unaenda kupika, sio? Okay, sawa sawa. Dadangu, mimi naitwa Hansi. Natokea mjini, lakini hapa nimefika kwa shangazi yangu. Sijui mwenzangu unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa NGONYA.
Wow, jina lako zuri sana.
Asante. Nashukuru sana kukufahamu kakangu. Kwetu hapo kwa mama mmoja hivi anaitwa Bibi Kigola. Ukimuulizia ni rahisi sana kufika nyumbani.
Oh, asante sana.
Karibu sana.
Na pia nitashukuru kama siku nikija kwenu nikutembelee, nikufahamu vizuri, tukawa marafiki. Kwa kweli nitafurahi sana. Naomba unipokee nikija.
Kuja nyumbani kwetu uogopi?
Kwani kuna ubaya?
Kakangu, naomba unisikilize. Wewe kuja nyumbani kwetu sio sehemu sahihi. Nilikukaribisha uje nyumbani kama ilivyo mila na desturi ya kijiji chetu. Hivyo ninakuomba usije nyumbani kabisa. Si salama kwako. Isitoshe, kuwa karibu na mimi ni hatari sana kwako. Kwa hiyo
Lakini
Ndio umeshafika? Haya, niambie, umeshajiandaa?
niko tayari.
Haya.
Ila shangazi, nakuomba kidogo.
Haya, niambie.
Shangazi, jana kuna binti mmoja mkutana naye kisimani. Sasa sijajua ni hivi ni mke wa mtu?
Umeshaanza mambo yako. Usije kutembea na wanawake hapa kijijini, kuna wanawake wengine wake za watu. Sawa? Shauri yako.
Hapana shangazi. Yaani sasa hivi niko tofauti kabisa ninavyofikiria. Sasa hivi nataka mwanamke kwa ajili ya kumuoa, sio kwa ajili ya kumchezea. Alafu yale mambo ya kizamani yalikuwa ni ujana tu.
Wewe huyo una maneno ya busara kiasi hicho? Haya, Niambie, huyo mwanamke yuko vipi?
Ni maji ya kunde fulani hivi, mnene kiasi, lakini ni mpole sana.
Mtume roho yangu, pole sana.
Vipi, mbona umeguna? Unamjua?
Anamzungumzia eti NGONYA.
Shangazi yangu, pole sana. Yule mwanamke achana naye na usisubutu.
Kwani kashaolewa?
Ushaambiwa kaa naye mbali. Yule binti hajaolewa, lakini hakufai hata kidogo kakangu.
Mwache. Endelea na tabia zako.
Sasa mbona mimi siwaelewi? Mnasema sio mke wa mtu, alafu tena hanifai kivipi? Siwaelewi.
Kaka, kipi hujaelewa? Eh? Yule binti hakufai. Fata aliyokuleta hapa kijijini. Wanawake wa huku sio kama wa mjini.
Nyewe. Ah, asante sana. Shikamoo.
Marahaba, nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia NGONYA.
NGONYA umemjuaje? Nani nani yako?
Mama. NGONYA mimi rafiki yangu, lakini pia nimetokea mimi mjini, hapa kijijini mimi mgeni. Nimefika kwa shangazi yangu.
Sitaki kujua ulikotokea wapi wala ulipofikia wapi. NGONYA nani yako?
Mama, mimi NGONYA ni rafiki yangu tu, basi ni hivyo tu.
Oh, Ansi. Umepajuaje nyumbani?
Ah, wakati tunakuja hapa nikakutana na dogo njiani hapa, akanifahamisha, akanielekeza mpaka nimefika hapa.
Bikigola. Huyu rafiki yangu
We! Funga domo lako.